Asante sana, nataka niweze kuwakaribisha nyote mulio ndani ya mtandao nikiwasalimia asubuhi njema, amani ya Mungu wetu iweze kuwa pamoja nanyi. Natumai mu waheri wa afya mahali popote mlipo, Mungu aweze kuwaonekania, aweze kuwabariki. Leo ni siku njema ambaye Mungu ameweza kutujalia, tumeweza kuamka na tunamshukuru Mungu. Na leo nimeona ni vizuri tuweze kuwa na wazo ambalo umeliona tumeliandika hapo, ya kwamba dunia hii ni nani aliyeigeuza ikawa ni shimo la machafuko. Kwa kweli dunia hii ni dunia ambayo kuna mambo mengi sana yanatokea ambaye mtu aliye na akili timamu lazima aweze kujiuliza maswali. Maswali mengi sana yanatokelezea wakati ambapo tunaona matukio. Tunaona ajali barabarani, ajali za majini, ajali za juu ya anga. Vyombo vyote ambavyo vimetengenezwa na wanadamu zinasababisha ajali. Zinasababisha ajali barabarani, zingine zinasababisha ajali juu ya hewa, na zingine zinasababisha ajali chini ya maji ama zile zinapita majini. Alafu dunia hii kuna magonjwa kama saratani, dunia hii kuna magonjwa kama vile ukimwi, Ebola na magonjwa mengine ambayo hayana tiba kama haya ambayo yametukabili kwa sasa. Ni lazima tuweze kujiuliza ni nini ambacho kinasababisha haya yawepo, na tutaweza saidikaje ama tutawezaje kupona wakati ambapo tutaweza kuepukana na vitu kama hizi ambavyo vimetukumba duniani. Sisi ni wanadamu ambaye tuko na muumbaji, na tunapomsoma ndani ya maandiko matakatifu tunamuelewa. Kwanza amejaa upendo, anatupenda, na Biblia inasema kwa sababu ya kutupenda Mungu alimtoa mwanawe. Kwa hivyo huu ni upendo ambao ni upendo mkubwa ambao Mungu alitupenda sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea ama tulikuwa tumepotezwa na yule mwovu shetani. Huyu mwovu shetani tunamsikia, tunamsoma kwenye maandiko, lakini hatujawahi kumuona kwa macho, lakini tuna imani ya kwamba yupo, maana yeye ndiye msababishaji wa yote haya ambaye tunayoyaona. Sasa huyu kiumbe ni kiumbe ambaye aliumbwa na Mungu, maana Mungu yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Hakuna kiumbe chochote kiko duniani ambacho hakijapitia kwenye muumbaji ambaye ndiye Mungu aliye wa kweli na wa uzima wa milele. Lakini kuna vitu ambavyo ninaweza nikasema ambavyo vimefanya tukakosa kuelewana sisi kama wanadamu kuhusiana na Mungu na kuhusiana na shetani. Hapa ndipo watu wanabishana kila kuchao. Watu wanaendelea kubishana, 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 kujadiliana. Haswa dini hizi mbili ambazo ziko kubwa duniani, Uislamu na Ukristo. Ukristo ikiwa ndio dini ambayo iko na watu wengi, Uislamu inafuata. Wanajadili kila siku mijadala mbalimbali. Na wakati mwingine tunaweza tukaulizana, shetani alitoka wapi? Shetani alitoka wapi? Kwa mujibu wa Waislamu, shetani aliumbwa na Mungu akiwa shetani. Kulingana na Wakristo, shetani aliumbwa na Mungu akiwa malaika aliyekuwa anaitwa Lucifer ama Luciferi. Sasa huyu Lucifer ambaye tunamjua ya kwamba alikuwa malaika wa Mungu kwa mujibu wa imani ya Kristo, na Waislamu wanasema ni shetani ambaye hajawahi kuwa malaika, na Waislamu wanasema ya kwamba malaika hawezi akaasi, malaika hawezi akaasi akamuasi Mungu. Lakini nataka kwanza niweze kuzungumzia kipengele hicho ambacho kwanza ni cha shetani, ambayo shetani tunamsoma ya kwamba yeye ndani ya Biblia imeelezea vizuri ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni. Na vita hiyo ilikuwa mbinguni, ilimsababishia akaweza kuwa mwenye kufurushwa na kuangushwa hapa duniani. Sasa nataka tuweze kusoma andiko hilo, tutalisoma kwa haraka sana, alafu tutakuja tujenge hoja zetu ndani ya Qur'ani, wanaoamini ya kwamba malaika hawawezi wakaasi.
Lakini tutajaribu kuleta hoja yetu ndani ya Qur'ani tuone kama malaika wanaweza kuasi na kama shetani alikuwa malaika. Kuna hoja zetu ambazo tutaweza kuzijenga ndani ya Qur'ani. Inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo huyu kwanza joka mkubwa anaitwa Ibilisi na Shetani, ambaye sasa tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 12 kuendelea mpaka mstari wa 14 inaelezea kwamba huyu ni kiumbe cha Mungu ambaye alikuwa ni malaika. Hebu niweze kusoma andiko hilo, baadaye nitakuja nijaribu kujenga hoja ndani ya Qur'ani, na vile vile nitakuja kuleta ni suluhisho gani ambaye mbingu ilitoa kwa ajili ya kuokoa wanadamu ambao wako chini ya ulimwengu ambao umekuwa katika hali mbaya. Dunia iko hali mbaya, utapata tajiri analia, maskini analia kwa sababu ya vitu ambavyo vina wabana, vitu ambavyo vinawatokelezea amba vizuri. Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na majano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zamaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filibi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huku kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uofu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba kuna kiumbe fulani anayeelezewa namna alivyokuwa amepambwa, alikuwa ameumbwa akiwa mkamilifu, na wakati ambapo alipoasi, basi hapo ndipo uzuri ule wake ukaweza kuwa hauna faida yoyote kwetu sisi, maana ni kiumbe aliyeasi Mungu, na aliasi wakati alipokuwa amepewa madaraka na alikuwa amewekwa katika hali ya juu. Kwa hivyo tunamuita Lucifer ama Luciferi, na ni malaika wa Mungu aliyeumbwa na Mungu, lakini aliasi. Wakati alipoasi, basi aliweza kuchukua kuwahubiria mahubiri yake ya uongo, akanyakua malaika wengine na akateremka pamoja nao mpaka hapa duniani. Hao malaika ndio tunasema ni wale walioasi, ama ni mapepo wabaya walioasi, ambao ndio wanasubua ulimwengu mpaka wa leo, ambao ndio wanasababisha haya yote tunayoyaona kwa sababu ya dhambi iliyoanzia na malaika huyu anayeitwa Luciferi. Huyu Luciferi ndiye mwanzilishi wa dhambi, ama ndiye mwanzilishi wa kumkosea Mungu. Maana dhambi ni wakati mwanadamu anapomkosea Mungu. Kile Mungu alisema mwanadamu anakosa kukifanya, anafanya kingine. Hiyo ndio inaitwa dhambi. Kwa jina rahisi inaitwa uvujaji wa sheria za Mungu, inaitwa dhambi kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, na kumbe wanaofanya dhambi wanaasi, ana wanamuasi Mungu. Nafikiri ya kwamba kufika hapo nimeeleweka ndani ya Biblia, ingawa sijaweza kutoa maandiko mingi, lakini kwa hiyo maandiko machache natumai ya kwamba nimeweza kueleweka. Nimeweza kueleweka ya kwamba kwa mujibu wa Biblia, Luciferi ama Ibilisi ama Shetani alikuwa malaika aliyeumbwa na Mungu, lakini akaasi na akawa amedanganya kikosi cha malaika, na hao ndio tunawaita mapepo wabaya. Kiongozi wao ni Ibilisi na Shetani. Na tunaposoma ndani ya Qur'ani, Waislamu wanadai ya kwamba wao hawawezi wakaamini ya kwamba malaika wanaasi. Wao hawawezi wakaamini ya kwamba malaika wanaasi, lakini mimi nataka nitumie hoja ndani ya Qur'ani ya kwamba shetani ni malaika aliyeasi.
Na nitaweza kutumia kitabu cha Qur'ani 18 mstari wa 50, na usipokuwa msikilivu wa makini ama kusikiliza kwa makini hautaelewa. Lakini kama utasikiliza kwa makini utaelewa. Waislamu wanadai malaika hawawezi wakaasi. Waislamu wanadai shetani hakuwa malaika. Lakini hapa katika Qur'ani nataka nisome aya ambayo nitajenga hoja pale ndani. Inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika. Hapa Mungu wa Waislamu aliwaambia malaika, hakuwaambia Ibilisi, hakuwaambia majini, bali aliambia malaika. Aliwaambia malaika nini? Msujudieni Adam. Kwa hivyo hiyo ni amri Mungu ametoa na ameamrisha malaika wamsujudie Adam. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavuja amri ya Mola wake. Sasa ile amri ambayo Mungu alikuwa ameitoa, alikuwa ametoa amri malaika wamsujudie Adam. Lakini aya inasema Ibilisi alivuja amri wakiwa na majini. Sasa kama amri ilikuwa ya malaika, basi Ibilisi alivuja amri gani? Kwa sababu kama yeye hakuwa malaika akakataa kumsujudia Adam, basi alivuja amri gani? Waislamu mnaposema Ibilisi hakuwa malaika na Mungu wenu alitoa amri malaika wamsujudie Adam, na Qur'ani nadai Ibilisi na majini walivunja. Sasa walivunja amri ipi wakati amri hiyo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya malaika? Mnakubaliana na mimi ya kwamba malaika walikubali kumsujudia Adam na malaika wengine walikataa kumsujudia Adam? Na nataka niweze kusoma kitabu fulani ambacho kinatumiwa na kanisa la Kiadventista la Wasabato, ambacho ningetaka mtu fulani yako hapa aweze kutusomea vizuri. Ni cha Kiingereza, sijui kama anaelewa Kiingereza. Kama anaelewa Kiingereza ataweza kutusomea vizuri ambavyo Wasabato wa Adventista wanavyoelewa kuhusu shetani alivyoasi. Alafu tukuje tulinganishe na andiko hili la Qur'ani 18:50. Tukuje tutagundua kuna kitu ambacho kilitokea ambacho kinaenda kuelewana na kitabu kile cha Wasabato ambaye Muhammad naye pia amekiandika, lakini kwa njia fiche ambayo pengine tutaweza kuelewa kidogo. Nimekumbuka iko kwa simu yangu hii, sijui yenye ninatumia na vile ambayo iko kwa simu hii ambayo ninatumia, naona ya kwamba itakuwa ni vingumu kuisoma. Itakuwa ni vigumu kuisoma, ambayo inaelezea kwamba shetani alipokuwa mbinguni alikataa kumuinamia mwana wa Mungu. Alikataa kumuinamia mwana wa Mungu. Alikataa kuwa chini ya mwana wa Mungu. Ile andiko kile kitabu kinaelezea ya kwamba anguko la Lusiferi, ya kwamba kenye kilisababisha Lusiferi aangushwe kutoka mbinguni ni wakati alipokataa kumuinamia Yesu mwana wa Mungu, ambaye huyu mwana wa Mungu, Mungu alitangaza mbingu mzima akasema ya kwamba huyu mwanangu huyu Yesu Kristo ni sawasawa na mimi, na chochote atakachosema ni sawasawa na nimesema. Kwa hivyo hapa Muhammad anasema kuna Adam aliamrishwa asujudiwe na malaika, na Biblia inasema kuna Adamu wawili, Adamu wa kwanza wa udongo, Adamu wa pili ambaye alitoka mbinguni. Sasa mimi nataka niweze kuuliza Waislamu, na ninawauliza kwa njia ya upole sana, na sitaki mkurupuke matusi, maana Waislamu wengi nimeona wanakurupuka matusi badala ya tufundishane. Na wakati mwingine unaposoma vitabu vya Waislamu ambavyo pengine zimewalemea, zimewashida hoja zake, wanamalizia kukutukana, wanamalizia kukukejeli. Sasa mimi nataka niulize katika hii aya ya Qur'ani 18 mstari wa 50, ni Adamu yupi ambaye Allah aliamrisha malaika wamsujudie? Ni yule Adamu wa udongo ama ni Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha, ambaye ni Yesu Kristo? Maana hebu niweze kusoma katika kitabu cha Wakorintho, Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:47. 15:47, hapa kuna Adam ambaye tunampata. Huyu Adam ni Adamu wa pili. Kuna Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa pili. Na tunapata Qur'ani inazungumzia kuna Adam aliyeamrishwa, malaika waliamrishwa wamsujudie. Na katika kitabu kile ambacho nitakuja nichukue kile kitabu kwenye comment nitakiweka. Nitakichukua kwenye comment nitakiweka, utakisoma vizuri namna ambavyo kitabu kile kinaelezea anguko la Lusiferi. Kwa nini aliangushwa? Alikataa nini huko mbinguni? Kinasema alikataa kuwa chini ya mamlaka ya mwana wa Mungu. Na ni sawasawa na kuambiwa amsujudie, ni sawasawa na kuambia amsujudie. Maana yule aliye na mamlaka juu yako, basi wewe unamsujudia kwa sababu yuko na mamlaka juu yako, wewe ndiye mdosi wako. Kwa hiyo shetani kule mbinguni alikataa kuwa chini ya mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo sababu akateremshwa duniani kwa sababu ya kukataa kumuinamia Yesu. Naye Muhammad anasema ya kwamba Mungu aliamurisha malaika wamsujudie Adam. Sasa mimi hoja yangu ni ya kwamba Waislamu, hule Adam aliyeamrishwa asujudiwe ama malaika waliamrishwa wamsujudie ni yule Adamu wa kwanza ama ni yule Adamu wa pili? Kwa hoja, si kwa kukurupuka maneno ya mdomo, kwa hoja. Naomba hoja, utumie Biblia ama utumie kitabu kingine kwa ajili ya kujenga hoja zako, ya kwamba ni Adamu yupi aliyesujudiwa na malaika na malaika wengine wakakataa kumsujudia. Na ukumbuke Biblia inaelezea ya kwamba shetani ama Lusiferi wakati alipokuwa biguni, kule biguni ndio aliasi, ndio akateremshwa pamoja na malaika zake. Na kwa hoja hii ndani ya Qur'ani tumeweka hoja ambayo tumesoma ya kwamba Qur'ani imesema amri ilitoka kwa Allah, ya kwamba malaika wamsujudie Adam, na Allah anasema shetani ama Ibilisi alivuja amri. Kwa hivyo pia yeye Ibilisi angekuwa anaamrishwa amsujudie Adam kama nani? Maana amri ilikuwa, naomba nirudie tena andiko hii kwa wale ambao wanaingia saa hii. Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Unasikia eh? Msujudieni Adam. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavuja amri ya Mola wake. Kwa hivyo majini plus Ibilisi walivuja amri ya Allah ambayo ilikuwa wamsujudie Adam. Sasa kama Allah alikuwa ametoa amri malaika wamsujudie Adam, basi utakataaje leo nikikwambia hata Ibilisi alikuwa malaika aliyokataa kumsujudia Adam? Na swali ambaye sasa inafuata ni ya kwamba ni Adamu yupi ambaye alikuwa asujudiwe na malaika? Ni huyu wa kwanza ama ni Adamu wa pili? Maana kuna Adamu wawili, kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili ambaye naenda kumsoma hapa katika Wakorintho wa kwanza. Na ninaomba hoja tafadhali, ninaomba hoja na vitabu zitumike. Vitabu zikitumika, basi hapo ndipo tutakuwa wenye kufundishana. Kama wewe unataka kikombe, chukua kikombe, nishakupa. Lakini kama unataka njoo tufundishane, tumia hoja za msingi. Waita Waislamu wanaosoma vitabu, waita walimu unayowategemea, waje watuletee ni Adamu yupi aliyeamrishwa, malaika waliamrishwa wamsujudie. Sikiliza hapa. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa hivyo kuna Adamu wa kwanza, Adamu wa kwanza ambaye ni mtu wa kwanza, ambaye ni mtu wa kwanza anatoka wapi? Kwenye udongo. Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Sasa mimi swali yangu inasimama pale pale ya kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, Mtume Muhammad anaelezea ama Qur'ani inaelezea ya kwamba kuna Adam aliyeamrishwa, kuna Adamu aliyeamrishwa wa malaika waliamrishwa wamsujudie. Ni Adamu yupi? Ni huyu wa udongo ama ni yule wa pili ambaye alitoka mbinguni?
Nafikiri mwenye ananifuatilia vizuri ataweza kuwa pamoja nami katika kuzungumzia swala hili ambalo swala hili lina mahali ambapo tunaelekea. Kuna mahali ambapo tunaelekea, si mada yetu ati inasimamia hapo. Tuko na safari ndefu. Sasa kitu ambacho nataka tuhakikishe tumeelewana ni ya kwamba kwa sababu Adam ni wawili, Adamu hawa wawili, Yesu tunamuita Adam wa pili. Adamu wa kwanza ni wa udongo, Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Na kama wale ambao wana asili ya Adamu wa kwanza ni wa udongo, na wale ambaye ni wa asili ya Adamu wa pili ni wa mbinguni. Kwa hivyo kuna wale wana asili ya Adamu wa udongo, kwao ni hapa duniani, kwao ni hapa duniani na watatoweka, kwa sababu dunia itafika mwisho wake na itaisha. Kwa hivyo wale ambao wana asili ya Adamu wa kwanza, hao watabaki hapa duniani, na wale wana asili ya Adamu wa pili, hao ndio watakaoenda mbinguni. Kwa hivyo kuna asili mbili, kuna asili ya kwanza ya Adamu wa udongo na kuna asili ya pili ya Adamu wa aliyetoka mbinguni. Na sasa hapa hoja yetu inasimama pale pale ya kwamba kati ya Adamu wa kwanza wa udongo na Adamu wa pili roho yenye kuisha, ni yupi ambaye Mungu aliamurisha malaika wamsujudie? Ndipo shetani akakataa kumsujudia pamoja na majini ama pamoja na malaika zake. Ninaposema majini, nasema malaika walioasi pamoja na Ibilisi, malaika walioasi pamoja na Lusiferi. Na nimesoma Qur'ani, Qur'ani nasema amri ilikuwa malaika wasujudu, Ibilisi alikataa pamoja na majini. Hawa majini ndio malaika walioasi pamoja na Ibilisi. Sasa ninataka niweze kusoma kitabu kinaitwa Waibrania. Waibrania nitaweza kufananisha kutumia Waibrania nitakaisoma, nitakuja katika hii Qur'ani 18:50 alafu nitumie na Waibrania 1:8 tuone mahali ambapo Waislamu wanapiga chenga, mahali wanapiga chenga. Nasoma Waibrania 1 mstari wa 6. Waibrania 1 mstari wake ni wa 6, inasema hivi: hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hivyo huyu mzaliwa wa kwanza wa Mungu ndiye tunamuita Adamu wa pili, ambaye ni roho yenye kuuisha, ambaye ndani ya Biblia Mungu aliamrisha malaika wamsujudie. Na hapa ndani ya Qur'ani wanasema aliamrisha wamsujudie Adam. Aliamrisha amsujudie Adam. Huyu Adam ambaye Muhammad anamzungumzia, ambaye malaika waliamrishwa wamsujudie, ni huyu huyu ambaye anaitwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Na kama si yeye, Waislamu tunawaomba andiko, aidha kwa Qur'ani, aidha kwa hadithi, aidha kwa Biblia, mtuambie ni Adamu yupi aliye malaika waliamrishwa wamsujudie. Kama Waislamu hamjui kuna Adamu wawili, basi mkubali kunyenyekea, tuwafundisheni, maana itakuwa nyinyi hamna elimu. Elimu yenu itakuwa ni elimu ndogo sana. Na ndio mimi nawaambia Waislamu watapotea kwa ajili ya kiburi. Waislamu watapotea kwa sababu ya kujiona wanajua na huku hawajui. Yaani hakuna kitu kibaya kama unajifanya unajua na hujui. Afadhali ukuwe unajua hujui ufundishwe kuliko unafikiria unajua na kumbe haujui. Wapendwa wasikilizaji, mimi hapa nafikiri nimeeleweka vizuri ya kwamba hapa nataka tu hoja za msingi ambazo tunahitaji ya kwamba ndani ya Biblia malaika waliamrishwa wamsujudie mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ambapo shetani alikataa pamoja na malaika zake wakateremshwa duniani. Ndani ya Qur'ani malaika waliamrishwa wamsujudie Adam, wakakubali, na Ibilisi na malaika zake wakakataa, ambapo amri ilikuwa ya malaika. Kwa hivyo kama ilikuwa ya malaika na mnadai Ibilisi si malaika, ilikuwa inamuhusu nini hiyo amri? Kwa hivyo inamuhusu kwa sababu alikuwa malaika.
Ndio ilikuwa inamuhusu, na ndio akavunja akakataa kumsujudia Adamu. Na sasa huyu Adamu ndiye tunauliza, ni Adamu wa kwanza ama ni Adamu wa pili? Ni Adamu wa uongo, wa udongo, ama ni Adamu ambaye ni roho yenye kuhuisha? Haleluya! Bwana asifiwe sana wasikilizaji mahali popote mlipo. Hizo ndizo hoja ambapo Biblia sasa inafundisha ya kwamba kwa sababu ya yule Adamu wa kwanza kuasi, Mungu alimtoa Adamu wa pili ambaye ni mzaliwa wa kwanza, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watakaokubali Yesu wanakuwa kwao si mbinguni, kwao si duniani, bali kwao ni mbinguni. Na ndio Biblia inasema hivi. Wacha niweze kurudia Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 47. Inasema mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo. Adamu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa hivyo kuna Adamu wa mbinguni na kuna Adamu wa udongo. Kama walivyo wa udongo, ndivyo alivyo wa udongo. Kama alivyo wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Kwa hivyo wale ambao wataingia kwenye jana Firdaus, yaani kwenye paradiso ya Maulana, kwenye paradiso ya Mungu, ni wale waliopokea asili ambaye ni asili ya Adamu wa pili, ambaye wametolewa kwenye Adamu wa kwanza. Huyu Adamu wa kwanza hawezi akatenda mema, ni muasi. Aliasi amri, alishindwa kufanya mema, alishindwa kutii, aliasi, alivunja amri ya Mola wake, kama vile Ibilisi alivyovunja amri ya Mola yake ya kumsujudia mwana wa Mungu, ya kumsujudia Adamu wa pili, akavunja, akaasi. Hivyo hivyo ndivyo alivyo Adamu wa kwanza mwenye aliumbwa kwa udongo, aliasi. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi 3, katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu walitenda dhambi na kufungukiwa na utukufu wa Mungu, sasa Mungu naye alitafuta namna ya kuwaokoa wanadamu. Maana wanadamu walipoasi, mshahara wa dhambi ni mauti. Walihukumiwa kufa. Wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema la hata mmoja. Soma Warumi 3:12. Wanadamu wote walio na asili ya Adamu wa kwanza wamepotoka, hakuna anayetenda mema hata mmoja. Wanadamu ambao wana asili ya Adamu wa kwanza, hakuna hata mmoja anayetenda mema. Wote wanatenda maovu, wote wanaasi tu, kwa sababu wana asili ya yule Adamu wa kwanza. Na kwa nini wanadamu wanashindwa kuwa wema? Kwa nini wanadamu wanashindwa kuwa wema? Ni kwa sababu ndiyo asili yao. Wanazaliwa wakiwa ndani ya asili ya yule Adamu ambaye ni muasi, ambaye aliasi. Tuko na Adamu wawili, wa kwanza aliasi, wa pili hajaasi. Na Biblia inamfananisha Yesu na Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha. Wakati amekuja duniani hakutenda dhambi, lakini yule Adamu wa kwanza alitenda dhambi, na Mungu aliamurisha malaika wamsujudie Adamu wa pili, sio wa udongo. Adamu wa udongo malaika hawangemsujudia, maana ni mwanadamu tu. Sasa mimi nataka nijenge hoja ambayo inahitaji Waislamu wajibu ya kwamba ni Adamu yupi malaika walikuwa wamsujudie? Ni Adamu huyu wa udongo mwanadamu, ama ni Adamu wa pili ambaye alitoka mbinguni? Nangoja hiyo hoja, nangoja hiyo jibu. Sasa kwa sababu wanadamu wanazaliwa na asili, ndio naona sisi sote tunaitwa wanadamu, ambao ni lile jina Adam, mwanadamu. Adam ndio tunapata asili ya wanadamu. Mtu yoyote amezaliwa na mwanadamu basi ni Adam, na anarithi asili ile ile ya yule Adamu aliyoasi. Kwa hivyo ndio Biblia inasema wanadamu wote Wanatenda dhambi kwa sababu asili yao ni yule Adam aliyeasi. Na kwa sababu Mungu anataka kuwatoa watu kwenye asili hiyo ya uasi, basi Mungu alimleta Adamu wa pili ili watu wahame asili. Watu wahame asili, watolewe kwenye asili ile, waingie kwenye asili hii. Wale watakaoingia kwenye asili ya Adamu wa pili, wao tabia zao ni za kutenda mema. Nataka tuweze kuendelea katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 35. Yesu anaelezea hivi: mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba baya hutoa mabaya. Kwa hivyo kuna mtu mwema katika akiba njema anatoa mema, mtu mbaya katika akiba baya anatoa mabaya. Kwa hivyo kuna watu wawili duniani, kuna asili mbili duniani. Asili ya kwanza ni ya mtu ambaye akiba yake ni baya, hawezi akatenda mema kwa sababu akiba yake ni mabaya tu. Na kuna yule ambaye akiba yake imejaa mema, kwa hivyo huyo hawezi akatenda mabaya kwa sababu akiba yake ni mema. Kwa hiyo yule wakati wowote anatenda mema, wakati wowote anatenda mema, na halazimishwi kutenda mema. Yeye anafanya kwa sababu ndiyo asili yake. Bwana asifiwe sana. Hivyo wema ni asili na ubaya ni asili. Kwa hivyo kuna asili mbili, kuna asili ya kwanza ya wema na kuna asili ya pili ya ubaya. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ni mubaya kwa asili na kuna mtu ambaye ni mwema kwa asili. Na ndiyo hapa kuna Adamu wa kwanza ana ubaya na Adamu wa pili ana wema. Yesu ana wema, lakini Adamu wa udongo ana ubaya kwa sababu alishindwa kumtii Mungu, aliasi. Kwa hivyo yeye mtu mwovu hawezi kutoa mema, na akitoa mema hapo atakuwa amepretend tu. Unaona, mtu mwovu hawezi akatoa mema, na akitoa atakuwa amepretend. Hapo atakuwa amepretend, maana si asili yake, si asili yake kabisa. Mtu mbaya wakati ambapo anatenda mema ni kujipretend, anajipretend tu, kwa sababu hiyo sio asili yake. Wanadamu wa tabia ya mwili hawapokei mambo ya Mungu, kwao ni upusi. Yesu aliwauliza Mafarisayo katika Mathayo 12 mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ndiyo akiba ya kile ambacho kiko. Kama moyo wako umejaa mabaya, hakuna mdomo wakati utatoa mazuri, maana kile kinachotoka kwenye mdomo kinatoka kile kimejaa ndani ya moyo. Ndiyo Biblia inasema akiba baya hutoa baya, akiba jema hutoa mema. Kwa hivyo ili mtu aweze kutoa mabaya, ana akiba, ana asili ya mabaya, na ndiyo mtu atoe mema, ana asili, ana akiba ya mazuri. Kwa hivyo wanadamu ni wawili na tabia ni mbili. Sasa wewe ndio utakayechagua utatoka unataka kuchufuata tabia gani. Lazima uhame, kwa sababu kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa ameingia automatically kwa yule ambaye ni Adamu wa dhambi. Na ndio naona hakuna shule ambayo watu wanapelekwa kwa ajili ya kufundishwa kuasi Mungu. Kuna shule yoyote ambaye watu wanafundishwa namna ya kuzini? Kuna shule ambaye watu wanafundishwa namna ya kuua? Kuna mahali ambapo mtu anafundishwa kuchukia wengine? Kwa hivyo kujifanya wewe kuwa ni mwema, ipo siku asili yako itakutambulisha wewe ni nani. Mafarisayo walijifanya ni wema, lakini walivyomuua Yesu, asili yao ilifunuliwa kuwa ni watu wenye chuki na tena ni wauaji. Lakini walikuwa wanajipretend tu ya kwamba ni wema, ya kwamba ni wazuri, lakini tabia zao zilikuwa ni tabia baya. Walipomuua Yesu walijulikana wazi wamejaa chuki na tena ni wauaji, lakini walikuwa wanapretend. Ni watu wangapi ambao leo wanapretend ni wema, lakini kuna wakati utakapojua huyo mtu asili yake ni gani. Maana Ni kupretend na pretend. Kuna wakati ambapo atajulikana, kwa sababu yeye asili yake ndiyo itakayemtambulisha. Je, asili ya ubaya ama dhambi tulitoa kwa Adamu. Tulitoa kwa Adamu ambaye huyo Adam ni yule wa udogo. Asili ya dhambi au ubaya tulitoa kwa Adamu kwa njia ya kuzaliwa. Hebu tusome kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12 inasema hivi. Warumi 5 mstari wa 12 inasema hivi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo watu wote wamefanya dhambi kwa sababu ya yule Adamu wa kwanza aliyetenda dhambi. Kwa hivyo tunapata asili ya dhambi kutoka kwa Adamu wa kwanza. Na ndio nikasema hata jina mwanadamu tunalipata kwa sababu tumetokana na Adamu aliyeasi sheria za Mungu, aliyeasi akashindwa kutenda mema akamwasi Mungu. Na pia tukapata ya kwamba Lusiferi ama Lucifer pia na yeye aliasi mbinguni, akakataa kufuata sheria ya Mungu ya kumsujudia mwana wa Mungu ama kumsujudia Adamu wa pili, ambapo tunagoja jawabu hilo kwa Waislamu. Kama watakataa ya kwamba kuna Adamu wa pili, basi wasikatae kwa mdomo, bali wakatae kwa hoja. Wakatae kwa hoja. Kwa hivyo hapa tuko na Adamu wawili. Unajua Mfalme Suleimani anasema katika kitabu cha Methali 10:23, kwa mpumbavu kutenda dhambi ama kutenda maovu ni kama mchezo. Yaani mtu ambaye asili yake ni ya dhambi anapenda dhambi kama vile anapenda sport. Naona vile watu wanaenda kuona Manchester, Man U, unapata watu vile wanapenda hiyo michezo. Hivyo ndivyo walio na asili ya dhambi wanavyopenda kutenda dhambi, kwa sababu hiyo ndiyo asili yao. Hiyo ndiyo asili yao. Na ulimwengu huu umekuwa nyumba ya machafuko, shimo la machafuko, kwa sababu ya mwanadamu wa kwanza aliyemuasi Mungu. Alifungua mlango wa yale ambaye yanaendelea leo: ajali barabarani, ajali juu ya anga, ajali baharini, kwa sababu ya dhambi. Haya ni matunda ya dhambi, ni matunda ya dhambi ambaye dhambi inazaa, kwa sababu dhambi inazaa mauti. Dhambi inazaa mauti. Kwa hivyo Adamu huyu, unajua, yani maovu ni kama sport tu kwa wanadamu, si jambo la shuruti. Ni kama vile mtu anacheza mpira anavyoupenda mpira au mchezo yoyote, hawezi akasikia maumivu, bali raha, kwa maana ni jambo ambalo linatoka au lina msukumo kutoka ndani. Na ndiyo maana wanadamu tunafuatilia sana maovu au habari baya kuliko habari nzuri. Wanadamu ukitaka waweze kulike, na ndio naona kwa sababu YouTube huwa inalipa wakati unapokuwa na subscribers na viewers. Unapata ya kwamba mtu anaweza kuandika kitu kichafu sana, mtu anaweza kuweka picha chafu sana, kwa sababu kama mambo ya sex, unaweza kuona ya kwamba mtu anaweza kuweka picha ya sex na utapata ya kwamba ile picha iko na views wengi sana, ile picha iko na masubscribers wengi sana, kwa sababu wanadamu wanapenda maovu kuliko mema. Wanadamu wanapenda mahali ambapo kuna maovu. Wakati jambo la uovu limetendeka, utapata wanahabari wanalipeperusha watu wasijue. Lakini utakapotenda mema, hakuna mwanahabari atakayekuja kwako aende akaripoti ule wema wako. Lakini wakati utakapotenda jambo ambalo ni dhambi ama dhambi kubwa, hiyo ndiyo habari inatangazwa. Na ukiangalia kwenye televisheni utapata ajali ndio inatangazwa. Dhambi tu ndio zinatangazwa kwa TV. Dhambi ilifanyika mahali fulani, dhambi ilifanyika mahali fulani, dhambi ilifanyika mahali fulani. Hiyo ndio habari ya taarifa, gazeti, redio, televisheni, hizo utapata habari za dhambi ndizo zinazotangazwa. Mambo yale ambayo ni mambo ya kutenda mema wanadamu hawapendi. Wanadamu hawapendi. Mtu akifumaniwa tu ya kwamba mtu alienda akaenda kuzini, alafu pengine akafumaniwa Nataka nikwambie akachukuliwa video ya kwamba amevumaniwa, ako ndani ya nyumba ya mtu, alikuwa na zini. Nataka nikwambie hiyo habari inaenea sana. Wenye kuisabasa ni wengi. Share, share, share. Utapata ya kwamba jambo ambalo ni la dhambi, wenye kushare ni wengi. Lakini mahubiri kama haya yenye ninahubiri, wewe utaangalia wenye kushare ni wangapi. Utaangalia wenye kushare ni wangapi. Lakini saa hii kama ningechukua video mahali watu ambapo wamevumaniwa, walikuwa wanafanya usherati, walikuwa wanazini, lakini pengine wakatumiwa uchawi, wakakamatana, hawaachani. Sasa hiyo utapata watu wengi viewers, utapata subscribers wengi, utapata shares wengi, kwa sababu wanadamu wana tabia ya asili ya dhambi, wanapenda mabaya kuliko mema. Na ndio naona hata wa leo unapohubiri ukweli hauwezi ukawa na wafuasi, lakini utakapofundisha uongo ndio utapata wafuasi, kwa sababu wanadamu asili yao na wamekataa kuhama, na ni lazima wanadamu wahame kwenye asili. Kama wewe unataka uwe wa mbinguni, lazima uhame. Lazima uhame katika asili. Asili yako lazima uhame. Bado Waislamu tunawagojea. Kuna swali ambao liko mezani. Adamu ambaye Allah aliamurisha malaika wamsujudie ni Adamu yupi? Adamu wa pili ama Adamu wa udongo? Tunaomba kwa andiko. Kama hamuna andiko, mnyamaze kimya, tena mnyamaze milele. Msisahau tunagoja. Kuna swali lenu liko kwenye meza leo. Na kama Allah aliamurisha malaika wamsujudie Adam, na tena Allah anasema Ibilisi aliasi, alivunja amri na yeye hakuwa malaika. Unaona? Hizo ni hoja za Waislamu ziko kwa meza. Sasa tunaendelea. Mtu akifumaniwa utapata ya kwamba watu wamejaa, watu wamejaa, lakini utakapokuwa katika hali ya kuwafundisha watu maneno ya Mungu, hiyo hautapata wafuasi wengi. Utapata wale ambao wanajikokota kokota, wanajikokota kokota, wanang'ang'ana ng'ang'ana. Lakini wakati unapokuwa unafundisha vitu ambavyo hazifai ama kitu ambaye ni cha dhambi, utapata watu ni wengi sana. Hivyo mtu awaye yote akitenda mema ama akitii sheria za Mungu huku ana asili ya uovu, asili ya Adamu, ni kama anapiga gumi hewani tu na kupoteza muda wake. Hauwezi ukatenda mema ukiwa na asili ya dhambi. Hauwezi, hauwezi. Lazima utahama. Lazima uhame katika asili. Asili ni mbili: asili ya wema, asili ya dhambi. Utakapohama katika asili, uingie katika asili ya wema, wewe utakuwa automatically mtu mwema. Haijalishi uko kwa shimo, haijalishi uko wapi, kwa sababu hiyo ndio asili yako. Watu wengi wanatamka kwa mdomo wameokoka, lakini utakapowafuatafuata ndio utajua bado hawajaokoka ama hawajahamishwa ama hawajazaliwa mara ya pili, kwa sababu tabia zao zinawatambulisha ya kwamba bado wako katika ile asili ya dhambi. Wako katika ile asili ya dhambi. Hebu niweze kusoma kitabu kinaitwa Warumi 3 mstari wake ni Warumi 6 mstari wake ni wa kwanza. Hasha, nataka niweze kusoma mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hivyo huu mwili wa dhambi lazima ukufe, lazima usulubishwe, lazima ufe pamoja na Kristo msalabani, ili tuweze kufufuka katika upya wa uzima. Lazima tufufuliwe mwili mwingine ambao hauwezi ukatumikia dhambi. Na kwa sababu dunia hii imekataa kuhama katika asili, basi ndio unapata ya kwamba dhambi inazaa matunda, njaa, Vita, matetemeko ya nchi, ajali na vitu zingine ambazo tunaona ziko kubwa kubwa ambazo hata serikali ya dunia imeshindwa kutatua. Ni kwa sababu wanadamu wanaendelea kutumikia dhambi, wamekataa kuhama katika asili yao. Wamekataa kuhama katika asili yao. Kwa hivyo lazima mpango wa Mungu kutuokoa ama kutuhamisha, kutuondoa kutoka kwenye asili ya dhambi. Katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 inasema hivi. Katika Mathayo 1 mstari wa 21 inasema hivi. Inasema, naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ambaye mbinguni malaika waliamrishwa wamsujudie, lakini Lusiferi na malaika zake wakakataa, wakateremshwa duniani. Sasa Mungu alimtoa yeye pia aweze kuokoa watu wa Mungu na dhambi zao. Kwa hivyo yule atakayewaokoa watu wa Mungu na dhambi zao sio Muhamadi, sio Isaya, sio Malaki, sio Uoli. Yule atakayewaokoa watu wa Mungu na dhambi zao ni Adamu wa pili ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. Maana Yesu ambaye ni Adamu wa pili, ambaye ni roho yenye kuhuisha na mtakatifu. Hebu tuweze kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45. Yesu ndiye Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha na tena mtakatifu. Kama alivyo Yesu ndivyo walivyo wake. Kama alivyo Adamu wa udongo ndivyo walivyo wa udongo. Na ndio Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu, kwa sababu kwake huyo ni upuzi, hawezi kupokea. Lakini wale ambao wamezaliwa mara ya pili, wamepata asili, wamehama asili ya Adamu wa udongo, basi hao wanafanana na Yesu, wanatembea na Yesu. Ukiwaona wanatembea kama Yesu, ukiwaona wanaongea kama Yesu. Hasa hawahitaji kusema wao ni Wakristo, bali watu wanawaita Wakristo kama vile wanafunzi wa Yesu walivyoitwa Antiokia. Watu wa Antiokia walipoangalia tabia za wanafunzi wa Yesu, watu wa Antiokia walipoangalia kutembea kwa wanafunzi wa Yesu, walisema hakika hawa ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko na kibarua kizito, maana watu wengi wanamkubali Yesu kwa mdomo, lakini hawajaweza kuhama. Hawajaweza kuhama, wanalazimishwa kama wanasukumwa kama mkokoteni watende mema. Hauwezi ukatenda mema na wewe akiba yako ni mabaya, haiwezekani. Lazima uhame, ndio utakapofanya mema bila kulazimishwa. Itakuwa ni asili yako. Utakuwa wewe sio kujipretend, bali itakuwa ndio asili yako ya kutenda mema. Utakapokuwa unatoa zaka ulazimishwi, utakapokuwa unatoa sadaka ulazimishwi, utakapokuwa unawasaidia wanyonge ulazimishwi, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yako. Lakini utakapokuwa unatoa zaka huku unanuguna, unanuguna, ukitoa sadaka huku unanuguna, ukiambiwa ufanye hii unanuguna, ni kwa sababu wewe hujahama katika asili. Haleluya! Tunasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hivyo Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha, tena mtakatifu. Katika kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 22 ni ya kwamba Yesu ni mtakatifu. Tena ndani ya Qur'an Yesu ni mtakatifu. Kwa hivyo Adamu ambaye malaika waliamrishwa wamsujudie ni Adamu yule mtakatifu, ama ni Adamu wa pili yule mtakatifu, sio Adamu wa kwanza mwenye dhambi. Haleluya. Nasema hivi, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo huyu Adamu wa pili ni roho yenye kuuisha, tena ni mtakatifu. Na katika hii Qur'ani, katika sura ya 19 mstari wa 19 inasema hivi, 19:19 Qur'ani, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani mwana wa Mungu ni mtakatifu, Mwana wa Mariamu ni mtakatifu, ambapo hakuna mwingine mtakatifu ndani ya Qur'ani. Andiko kama hilo ndani ya Qur'ani hakuna. Utasikia unajua mzaliwa wa kwanza naitwa mtakatifu. Ndani ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mwingine mtakatifu isipokuwa Yesu. Na kama kunaye mwingine mtakatifu ndani ya Qur'ani, katika mtiririko wote wa Qur'ani, naomba Muislamu mmoja atoe mwingine mtakatifu ndani ya Qur'ani. Hakuna na hakutapatikana, wala mpango wa kupatikana haupo, haupo, haupo. Ni ya kwamba Yesu ni mtakatifu, atabaki kuwa mtakatifu. Ninapokuambia hata ile Qur'ani 18:50, yule aliamrishwa wamsujudie ni Adamu wa pili ambaye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wote wa Mungu wanamsujudia kwa sababu yeye anakaa kiti cha baba yake, anakuwa na mamlaka ya baba yake kwa sababu ni mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wote ni viumbe, lakini mwana wa Mungu si kiumbe, ambaye ni Adamu, ambaye ni Adamu wa pili. Na Biblia imeweka wazi, Adamu wa kwanza ni wa udongo, Adamu wa pili ni Yesu Kristo, roho yenye kuhuisha, tena mtakatifu. Kwa hivyo wale ambao wanahitaji kwenda mbinguni lazima wahame. Kuna kuhama. Funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana. Sijui ndani yako wewe una asili gani, hujui ndani yangu nina asili gani, lakini wito wa siku ya leo ni tufuge vyombo kwa uhamisho. Tufunge vyombo kwa uhamisho, tukubali kuhama, tukubali kuhama, tuweze kuchukua tabia ya Yesu. Sasa tunatokaje kwenye asili ya Adamu na kuingia kwenye asili ya Yesu? Tunatokaje? Tutatumia njia gani kuhama? Tutatokaje kwenye asili ya Adamu wa kwanza tuingie katika Adamu wa pili ambaye ni Yesu? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo tunahitajika tuingie rohoni, tutoke mwilini. Mwanadamu wa mwilini hayapokei mambo ya Mungu, bali wa rohoni anapokea mambo ya roho. Sasa wapendwa, tutahama tuingie katika roho, tutoke kwa mwili sasa. Hivyo kuna asili mbili ya udongo Adamu, na asili ya roho Yesu, asili ya dunia na asili ya mbinguni. Hizo asili mbili hazichangamani kamwe, na asili ya mbinguni kuipokea ni ngumu kwa mtu wa mwilini. Asili ya mbinguni ni kuipokea ni ngumu kwa mtu wa mwilini. Kwa hivyo lazima hapa kuna asili mbili, ya mbinguni na ya duniani, na haziwezi kaa pamoja. Wa duniani watabaki hapa hapa na wa mbinguni wataenda mbinguni. Waliopokea asili ya Yesu, waliokubali Yesu, waliompokea Yesu, waliomsujudia Yesu kama vile malaika waliamrishwa wamsujudie. Na kama nyinyi Waislamu mnakataa kumsujudia Yesu na malaika walikubali kumsujudia Yesu, na kama mnakataa sio Yesu walimsujudia wale malaika, naomba huyo Adamu aliyesujudiwa ni Adamu yupi, wa kwanza ama wa pili? Bado kibarua kingali pale pale. Wapendwa wasikilizaji, kumbuka nimeahidi ya kwamba nitaweka hiyo somo ambalo kuna kitabu fulani nilitaka nikisome ambacho kilikuwa kinazungumzia namna shetani alivyofurushwa kutoka mbinguni, anguko la Lusiferi, kukosa kumuinamia mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama walivyo walio wa mbinguni, na kama alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Ni Wakorintho wa kwanza 15:47 hadi 49. Hivyo kuna makundi mawili tu. Makundi ni haya: wale wa tabia ya Adamu na wenye tabia ya Yesu.
Wenye tabia ya Adamu na wenye tabia ya Yesu. Makundi ni mawili na dini ni mbili. Wanaoabudu wasichokijua na wanaoabudu wakijuacho. Wenye tabia ya Adamu na wenye tabia ya Yesu. Wale wa tabia ya Adamu, yaani wale wanatenda dhambi, wataishi hapa hapa duniani na watatoweshwa. Hebu tusome Zaburi 37 mstari wa 20. Zaburi 37, Zaburi 37 mstari ni wa 20. Inasema hivi. 37:20 kitabu cha Methali inasema hivi: bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Kama uzuri wa mashaba, kama moshi watatoweka. Kwa hivyo wale ambao ni wa duniani wenye asili ya dhambi watabaki hapa na watatoweka, watachomwa na moto wa milele. Lakini wale ambao, hivyo ukitaka kudumu milele, ukitaka kukaa pamoja na Mungu, shati ni kuhama katika asili yako. Ukihama katika asili, unatumia wokovu. Kazi yake ni kuhamisha watu kutoka asili ya Adamu na kuwaigiza katika asili mpya ya Roho, ama wanafanana na Yesu. Sasa tunaigiaje katika asili hiyo? Na ndiyo swali kuu tunayejiuliza. Wokovu umeletwa. Ukimwamini Yesu, uamini kifo chake msalabani, ukufe pamoja na yeye, mwili wako wa asili utafufuliwa mwili mpya usiokuwa wa kutumikia dhambi. Swali kuu ambao tunajiuliza, tutahamaje, tutaigiaje katika asili ya Yesu Kristo? Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 19 inasema kwa kutii kwake mtu mmoja tunaigizwa katika utii, kwa kuasi kwake mtu mmoja wote wanaigizwa katika uasi. Sasa wewe ukimwamini Yesu ni Bwana na utamke kwa ulimi wako na ukiri kwa mdomo, moyo wako uamini, si kuambiwa ukiri na mdomo la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, hiyo ikusaidii, hiyo ikusaidii. Lazima utamke na utamke kwa moyo wako. Hebu niweze kusoma hapa katika Warumi 10 mstari wake ni wa 9. Warumi 10 mstari wake wa 9 inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Si kutamka kwa ulimi la ilaha illa la, sio kukiri kwa moyo, kuamini kwa moyo la ilaha illa la, bali ukitamka kwa ulimi ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini ndani ya moyo wako Mungu alimfufua katika wafu, ushapata wokovu. Na ndani ya Qur'ani inasema hivi, katika Qur'ani Suratul Bakara ama sura ya pili mstari wa 21 kuna maneno yafuatayo ambayo nataka tuweze kusoma kwa pamoja wapendwa. Mstari wa 21 inasema hivi: enyi watu, muabuduni Mola wetu, Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Hii Qur'ani inatangaza wokovu, watu wameumbwa na Mungu waweze kuokoka. Kusema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, hiyo sio wokovu, bali kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na kuamini ya kwamba Mungu alimvua wafu, alimvua kutoka kwa wafu, basi utaokoka. Kama vile Qur'ani inasema umeumbwa ndio uokoke. Lazima uhame katika asili, lazima. Adamu wa pili ndiye asili yenye kuhuishi. Naam, ni kwa tendo la utii wa Yesu zote tumeigizwa kwenye haki, nasi tunafanyika wenye haki pasipo kutenda lolote, bali kwa njia ya utii wa Yesu pekee. Na jambo hilo linafanyika Au kuwezekana kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Amini utaokoka. Amini inawezekana. Kwa hivyo kwa kuamini tu, si kwa sababu ya kusafiri safari ndefu, bali kwa kuamini tu inawezekana. Jambo hilo la kumwamini Yesu ni jambo la kipekee sana kwa maisha yako. Mkubali Yesu akuokoe. Haijalishi umekuwa msikitini muda gani, haijalishi umekuwa wapi, haijalishi wewe ni msinifu kiasi gani, haijalishi wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, mwamini Yesu utaokoka. Mwamini Yesu utapata uzima wa milele. Mwamini Yesu utapata wokovu. Kama vile Qur'ani imesema ya kwamba watu wameumbwa ndio waweze kuokoka, pia mimi natangaza wokovu ambao haupatikani kwa mwingine awaye yote, bali kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Hapo tu ndipo wokovu unapatikana. Ninahuzunika sana kwa ajili ambao wanalala wakiwa wamemkataa Yesu. Wale ambao wanaingia makaburini wakiwa wamemkataa Yesu, ni huzuni kubwa. Mpokee Yesu maadamu unapumua. Mpokee Yesu maadamu unaishi. Atakubadilisha, atakuumba tena uwe kiumbe kipya. Ndani ya Yesu Kristo kuna raha. Kwa Muhammad hakuna raha, kwa la ilaha illa Allah hakuna raha, bali kwa Yesu Kristo ndiyo kumejaa raha, tena raha tele. Biblia inasema hivi katika Warumi 8, mstari wake ni wa 35. 8:35 Warumi inasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Hapana. Au shida? Hapana. Au adha? Hapana. Au njaa? Hapana. Au uchi? Hapana. Au hatari? Hapana. Au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa kuwa yeye alitupenda. Kwa maana yopo wala watakaye kuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu Mwana wa Mungu. Mungu aliamurisha malaika wote wamsujudie. Malaika wengine walikataa, shetani akiwa ndiye kiongozi wao. Na leo kuna watu wanafuatana na shetani kwa kumkataa Yesu. Mkubali Yesu uokolewe. Mkubali Yesu upate uzima wa milele. Mpendwa, haijalishi unaishi katika sehemu gani, unakaa Uarabuni, unakaa Marekani, unakaa Europa, uko Tanzania ama uko pande gani, amini Yesu mahali ulipo. Uko ndani ya nyumba, Yesu anaokoa. Uko ndani ya njia unatembea, Yesu anaokoa. Uko ndani ya gari unasafiri, Yesu anakuokoa. Tamka kwa mdomo, Yesu ni Bwana. Amini kwa moyo wako, Yesu alikufa na Mungu akamfufua katika wafu. Utakuwa mshindi zaidi ya mshindi. Utapokea wokovu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Utapokea upendo wa Mungu ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Wote waaminio wataokoka. Wote wamwaminio mwana wa Mungu wataokoka. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukuokoa isipokuwa Yesu peke yake. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 inasema hivi katika Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linaokoa. Wapendwa, mahali popote ulipo, nataka nikuombee. Amini Yesu anakuokoa, haijalishi uko katika sehemu gani. Kama nimemalizia kusema hayo ya kwamba ukiamini, mimi nakuombea. Tunaomba kwa pamoja. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyejaa upendo, kwa sababu ulimtoa Yesu Kristo Bwana wetu ili tuweze kupata uzima wa milele ndani yake. Bwana, tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji mahali popote watafuatilia video hii katika ulimwengu huu. Bwana uwaonekanie, Bwana uwabariki, uwape wokovu wako ulio ndani ya Kristo Yesu mwanao. Mungu, tunakataana na furugu, Na yale yote ambaye shetani mwovu shetani analeta kwa ajili ya watu wako wakatae ukweli huu, Bwana tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu, tunawaombea mahali popote walipo wasikilizaji, changamoto zote wanazopitia, mfalme uwaonekanie, uwapiganie. Umetuhakikishia ya kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Tunakataana na kila jambo ambalo shetani ataleta kinyume cha neno lako, tukisema halitafaulu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tubariki zote kwa pamoja, tuandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki, muweze kuwa na siku njema. I love you all. Nawapenda sana. Asante.